Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baadu, ndugu zetu mnaotumia au mnaotuangalia katika video yetu hii, msiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama baadu, leo sisi tunazungumzia, YouTube yetu itazungumzia kwa muktasari juu ya mambo yalivyo katika huku kwa wenzetu Gaza. Watu mambo haya tunasema kwamba kila mmoja anayaelewa vyake, kila mmoja anaelewa vyake. Lakini ukweli utafahamika kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kul jaa al-haq wa zaka al-batil. Itaingia haki, haki inakuja au imeshaingia haki, wa zaka al-batil, na batili itaondoka. Haya wanayofanya Wayahudi na Marekani, maanake Yahudi ni kama askari wa Marekani, kama vile ilivyokuwa Ukraine, Huyu Zelensky anatumika na jeshi lake linatumika katika kuleta fisadi ndani ya ulimwengu, na hii yote ili Marekani aweze kuikamata dunia nzima kiuchumi, kimali, mali. Kwa hivyo Marekani anatumia njia tatu. Yeye akitaka mahali, yeye njia yake ya kwanza anatumia demokrasia. Kwa sababu ya demokrasia, basi Marekani anawadhulumu watu na anawaangamiza watu mbalimbali na anaangamiza nchi mbalimbali, lakini katika kipengele cha demokrasia. Kwa hivyo Marekani silaha yake ya kwanza demokrasia. Na mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya Waafrika nasema hatujafahamu bado hii demokrasia inakwendaje. Na demokrasia ni kama shetani ambayo limekusudia kuwaumiza Waafrika na watu mbalimbali, kwa sababu shetani huyu hapigi kimoja tu, wala hana dini. Demokrasia haina dini. Akiwa Muislamu itamkumba na dhara yake ikija itampiga. Ndio maana unaona hata nchi ambazo si za Kiislamu lakini bado zinadhurika. Akiwa kabila vile vile itampiga tu, atapiga tu na demokrasia, kwa sababu Marekani haja yake aitawale dunia nzima kupitia hii siasa ya demokrasia. Sasa siasa yake ya kwanza anatumia demokrasia, lakini vile vile mara nyingine anatumia jeshi. Linatumika jeshi, linaingia mahali la kukodiwa, anafanya, anaua raia. Akimaliza kuua raia, basi tayari anachukua mali au anamweka kiongozi anayemtaka mwenyewe pale ili achukue mali. Kwa hivyo vile vile anatumia mambo haya ya kijeshi, na vile vile anatumia siasa ya ile wagawe uwatawale. Leo ukitizama katika nchi za Kiafrika, ukitizama ndugu zetu wa Kongo, Wakongo wote ni Waafrika, lugha yao ni moja, nchi yao ni moja, lakini hawaelewani. Kwa sababu gani? Washagawiwa, wamekubali kugawia. Kwa hivyo na nchi nyingine yoyote ikikubali kugawika, basi tayari nchi, uchumi huo ukumbuke, uchumi wao utatumika kwa maslahi ya Marekani na Mayahudi na wengine katika zile nchi zinazoitwa za NATO, kwa sababu hiyo ni nguvu imetengenezwa, lakini makusudi yao ni hayo. Sasa vile vile wakati mwingine ndio hutumika kijeshi vile vile. Ikitumika kijeshi manake ndio kama hivi inavyotokea. Wakati fulani tulisikia hapa, kama mwezi mmoja uliopita. Kwa sababu ndio tunasema watu wengine kila mmoja na uelewa wake, Wakati wa kama mwezi hivi tulisikia chombo kimoja tena kinachotegemewa na mtu anayefahamika, manake anayefahamika katika hivi vyombo vya habari. Nimsikia mimi anasema kwamba Mayahudi wanaitaka Palestina kwa sababu ya ardhi yake. Yeye alitangaza hivyo, aliona Mapalestina Mayahudi wanataka ardhi. Mimi nikazungumza mwezi uliopita kwamba hapana, Mayahudi hawataki ardhi. Tumefahamiana, hawataki ardhi kwa sababu wanataka kilichomo ndani ya ardhi. Ndani ya ardhi muna gesi, ndani ya ardhi muna mafuta. Kwa hivyo leo Myahudi ambao ni Wamarekani wanakubali waue watu, hata na wao pia wakiuliwa potelea mbali, wacha wafe. Lakini kuna mabwana ambao wakishafanikiwa wao watakuza utajiri wao, na katika dunia hii wawatale watu. Kwa hivyo nikasema kwamba Marekani Na Mayahudi hawa sio kwamba wanaitaka Gaza, lakini wanataka mafuta na petroli na gesi iliyoko pale Gaza. Ndio maana hawana imani, hawako tayari, manake hata ndugu zao, manake hivi vita hata Wayahudi wanakufa, watoto wao wa Kiyahudi wanakufa, lakini kuna watu hawajali. Kwa sababu gani? Wao wamekaa kama mabwanyenye vile, wakae hata kama watu watakufa, lakini baada ya hapo nini kitakuwa? Wao watapata manufaa ya mafuta na manufaa ya gesi. Kwa hivyo huyu bwana nikarekebisha kiasi fulani, nikarekebisha. Sasa pengine kuna watu baada ya kusema kwamba Marekani na Israeli wanataka gesi na mafuta, basi pengine waliona kwamba hapana, hana haja hiyo, sio fikira yake. Sasa ni juzi, sasa leo ni siku ya tatu, zimekamatwa nyaraka za siri, na zile nyaraka za siri nimesema hivi, zinasema Myahudi na Marekani walikuwa na mpango wa kuingia Gaza, na mpango huu ulikuwa tayari umeshapangika, lakini kilikuwa kinangojewa kipengele na kiasbabu tu hata kidogo. Kwa hivyo hata kama Palestina wasingeingia tarehe ile 7 kuchukua au kuwateka Wayahudi, hata kama wasingefanya hivyo, lakini mpango huu ulikuwepo na ulikuwa unangojea muda wake wa kufanya nini, muda wake wa kutekelezwa. Na hizi nyaraka zinaeleza waziwazi Mayahudi Marekani wanafanya hivyo kwa sababu wanachotaka wafanikiwe kupata mafuta yaliyopo na gesi iliyoko pale Gaza. Kwa hivyo imebainika sasa, na dunia sasa ifahamu kwamba vita hivi vyote vinapiganwa, Marekani anatia pesa nyingi, anapeleka hata watu wake, kwa sababu watu wengine mpaka sasa wanasema eti Yahudi ndo anayepigana. Yahudi hawezi kupigana, mimi nakataa, hawezi kupigana. Anayepigana ni Marekani, kama vile ilivyotokea kwa Ukraine, kama ilivyotokea kwa Ukraine. Ukraine hawezi kupigana, lazima apate msaada, asimamiwe na Marekani mwenyewe, ajitolee mwanga vile vile kuisaidia, na yeye mwenyewe awe tayari manake kupata hasara zote za mali na za watu. Sasa hivi ndio wanavyofanya. Sasa wakishafanya hivyo, ndio sasa yule aliyewekwa mbele anawekwa kama tishali tu, anawekwa kama mtu wa boya, yani watu wafikirie kwamba Zelensky ndio anayepigana sasa na Russia. Zelensky hawezi kupigana na Russia, lakini kuna nguvu imeshatengenezwa. Zelensky akiwa pale tu, hata ingekiwa mtu mwingine yoyote, hata wewe na mimi tungekuwa pale tukayakubali yale masharti ya kwamba sisi tukipewa amri fulani tufanye, tukiambiwa tuache tunaacha basi. Lakini Marekani na Uyahudi wao wenyewe ndio wameshirikiana kwa ajili ya kutaka mafuta ya Palestina, kwa ajili ya kutaka nini? Kutaka gesi ya Palestina. Kwa hivyo ieleweke sasa, ieleweke makusudio ya vita hivi. Marekani kaingia kikamilifu na NATO yake, na wanapigana na watu wachache, wanapigana na watu wachache. Tunafaa tuwaite Wapalestina mashujaa, mashujaa, kwa sababu nguvu walioikabili ni nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana. Nchi karibuni 30 na kitu zimekusanya nguvu zake, na Myahudi mwenyewe vile vile alichonacho katoa, lakini wote wanapigana na kijitaifa kidogo tu ambacho cha Wapalestina. Sasa hii ni funzo, iwe funzo kwetu, iwe funzo kwetu. Mataifa mengine ya Kiafrika na mengine yote yatambue kwamba huyu bwana yuko tayari hata watu wake wafe, yuko tayari hata mali yake ipotee, lakini mahali pakiwa pana mafuta lazima aingie kikamilifu. Kwa hivyo sasa yale yaliyotokea kwa ndugu zetu wa Palestina, tusifikiri kwamba ni wao tu. Hapana, yanaweza yakatokea nchi nyingine yoyote yenye mafuta. Hata huko Afrika nchi nyingi sasa zimeshaonekana zina mafuta, zina mafuta na gesi. Na Marekani pamoja na hawa Wayahudi wote ambaye ni Myahudi ni mtumishi wa Marekani, mtumishi wa NATO. Ndio kama hivyo kaambiwa ukubali kutoa watu wake, Myahudi naye katoa watu wake, katoa. Na wanakufa, sio kwamba Wayahudi hawafi. Lakini leo ukiwauliza wale Wayahudi wenyewe, watu wa kawaida wa Kiyahudi, je, wanaona kuna maslahi gani ya mpaka wao waridhie manake kutoka roho watoto wao, ndugu zao na vingine, manake na wao wanakufa, ndugu zao wanakufa. Kuna umuhimu gani? Wako tayari hata leo kusema kama vita hivi visimamishwe na sisi Waisraeli tutolewe, lakini hawasubutu kwa sababu maamuzi yameshatolewa na wakubwa na yanatumika kwa nguvu kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Kama tunavyofahamu na kama tunavyojua, maanake kila mmoja alikuwa anasema yake, lakini sasa ukweli umeshapatikana na umeshatangazwa kwamba mpango wa Israeli Mayahudi kuivamia Gaza ulikuwa tayari upo, ulikuwa unangojewa siku tu na sababu japo ndogo. Kwa hivyo hata Wapalestina, maanake watu wengine wanasema Wapalestina yasingetokea haya kwa sababu gani? Yasingetokea kwa sababu ila kwa sababu Mpalestina kawateka Mayahudi. Hapana, hapana, mpango huo upo, na hatusemi kwamba Mpalestina kafanya makosa, hapana. Tangu miaka 70 iliyopita Wapalestina wananyanyaswa, wanauliwa, wanahamishwa katika makazi yao, lakini wamestahamili. Na kule kuua kwao wanakuuliwa na wanapofanyiwa wao sasa kumekuwa ni kuzito mno, kiasi ambacho mtu anasema potelea mbali, potelea mbali, sasa tupambane kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo Wapalestina wanapambana kwa ajili ya nchi yao. Je, tujiulize kama mambo haya yatakuja tayari yafike kwa wengine. Silaha za Marekani ni zile zile. Anatumia demokrasia, anatumia mageuzi haya anayatumia, la vile anatumia kijeshi, na yeye anachotaka ni mali na anataka mafuta na petroli. Sasa je, tujiulize na sisi kama Marekani watakuja Afrika, lengo lao liwe hilo, je, tutaweza kukabiliana nao kama walivyokabiliana na hawa ndugu zetu wa Palestina, au tutasema basi watufanye watakavyo? Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba lazima na itakuwa vizuri, tunamalizia, itakuwa vizuri sana kwamba kabla, watu wa Kiswahili wanasema mwenzako akinyolewa wete ya maji. Kwa hivyo inatakiwa Afrika ishikamane kitu kimoja, iwe pamoja. Leo Wapalestina wanapata tabu. Kwa nini wanapata tabu? Wanapata tabu kwa sababu Waarabu hawakuwa tayari kushikamana. Lau wangekuwa wako tayari kushikamana, basi hakuna nini yoyote, hawa Waisraeli wangeshaondoshwa. Na vile vile tunasema yoyote ambaye katika mambo ya haya ataisapoti Israeli au atawasapoti wa Marekani, huyu ni mtu mbaya tu na amepungukiwa na hisia za ubinadamu. Mwanadamu yoyote akiwa na hisia za kiutu, akiwa na hisia za kibinadamu, hawezi leo akaiunga mkono Marekani, hawezi leo akaiunga mkono Wayahudi kwa haya wanaowafanyia wa Palestina. Ni mabaya sana na yanafaa yalaniwe, na tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuona amesaidia Mwenyezi Mungu na mkono wake upo, na tunaona, lakini Allah tunamuomba azidi kutusaidia na somo hili liingie katika nchi zote. Marekani tunamalizia, anatumia kwanza kuwagawa watu. Leo hii hapa Kongo, imeshindwa. Wakongo wote wanatumia lugha moja, ni wa moja, kabila moja, wakati mwingine na dini yao pia ni moja, lakini wamegaiwa na wamekubali kugaiwa. Basi bado wanauana wao, lakini mali na mafuta yao, dhahabu zao, almasi zao zote zinakwenda kwa Marekani, anajenga na anafanya mwenyewe anavyotaka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunasema lazima tuwe macho, lazima tuwe macho, lazima tuwe macho, na bado kuna haja ya kuwasaidia wenzetu wa Palestina hata kwa dua, kwa sababu haya mambo hayajamalizika. Basi tuwaombee dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.